Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena bwana, tuzungumze mawili matatu ambayo yanaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni. Diamond Platnumz.
Mtu wa vituko. Ni hatari sana.
Huyu jamaa bwana, unajua mara ya kwanza mimi kwa mara ya kwanza kabisa kuona Diamond bwana akafanya hiki kitu, mimi nilizani tu labda ni fashion hapa na pale ambayo inakuja na kupita.
Yeah. Fashion tu ya hapa ambayo inapita.
Unajua zile msanii lazima kubadilika badilika na nini.
Yeah. Kweli.
Na hapa hivi kitu kikubwa ambacho tunataka tukusogezee ni kutokana na maoni ya watu bwana, au maoni ambayo kayaanzisha msemaji wa Simba Haji Manara.
Ya Simba Haji Sunday Manara.
Ya, unajua Haji Manara ni moja kati ya marafiki wakubwa mno wa Diamond.
Yeah.
Kwa wewe ambaye ulikuwa ufahamu ni kwamba Haji Manara ni rafiki mkubwa sana wa Diamond.
Sana sana.
Unaambiwa hata kipindi kile ambapo Diamond yuko nje ya nchi huko, kipindi ndo anakuja sasa corona inaingia, Haji Manara pia alikuwa naye, alizunguka naye maklabu tofauti tofauti.
Yeah, corona inaingia. Yeah.
Sallam SK walikuwa nao.
Yeah.
Ndio maana Sallam SK baada ya kukutwa na corona, Haji Manara, Diamond wote waliwekwa karantini kwa sababu Haji Manara pia alikuwa nao sambamba, au sio?
Quarantine. Yeah. Kweli.
So ni rafiki yake mkubwa sana. Sasa leo ameweza kumvaa rafiki yake akamwambia,
Unakuelekea.
wewe unakuelekea ni pabaya sana, acha.
Kumbe tatizo sio lake.
Sasa tatizo sio la Diamond.
Sio la Diamond.
Tatizo ni la designer Noel bwana, wanasema anampoteza sana Diamond.
Design, unajua bana design. Nywele watu wamevaa. Amekuja kwa Mondi kumharibia. Hapana, ni hatari sana kiukweli.
Hatari sana hii.
Ah, sana.
Sasa iko hivi, tunafahamu kwamba Diamond bwana waga ana trend sasa hivi na mavazi yake ambayo ni ya tofauti kabisa na wasanii wengine ambao wanapatikana hapa nchini Tanzania.
Wengine yani. Na East Africa kabisa.
By the way, na East Africa yote kwa jumla.
Yeah.
By the way, kuna mabwanga, yeye anaita mabwanga au suruali zile kubwa, tunaita mabwanga.
Yeah.
Lakini vile vile ana viatu vyake aina yake kabisa peke yake ambayo inaitwa jeje au gere.
Yeah.
Hivyo ni viatu ambavyo Diamond ameweza kuviibua, kitu kinaitwa kitu cha jeje au kitu cha gere.
Gere, yeah.
Viatu vikubwa vyovyote vile unaweza ukavitofautisha.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaita jina lolote ukimwona mtu amevaa kiatu kikubwa, unaweza ukaita bonge la gere hilo au bonge la jeje.
Yeah, bonge la gere. Yeah.
Unaona umepiga jeje bwana.
Piga jeje hapo.
Au sio? Ndio maana ikatrend ile picha, yuko mjuba fulani hivi amesimama, alafu ana suruali fupi na bonge la kiatu.
Yeah.
Anampigia simu demu wake, naona ndo alikuwa ameenda kupatana naye kwa mara ya kwanza, namwambiaje? Niko hapa hivi nje nimevaa suruali yangu na kiatu cha jeje au na buti la jeje.
Yeah.
Jamaa ukimcheki bonge la buti.
Buti la jeje. Bonge la kiatu.
So Diamond amekuja na hiyo style, ndio style yake mpya ya sasa hivi.
Ndio maisha yake sasa naona.
Na Davido niona bonge la kiatu linaitwaje?
Bonge la kiatu. Si odo.
Linaitwa Odo.
Odo. Ni hatari sana. Umeamua watu sasa hivi.
Watu wameamua. So Diamond ana jeje, Davido ana Odo.
Wameamua. Wana odo. Na Burna Boy atakuja na kitu kingine.
Sijui Burna Boy sijui na atakuja kitu kingine.
Na Omo. Kwa hiyo wameamua.
Wameamua wasanii, au sio?
Yeah.
Sasa Diamond, picha mpya ambazo zina trend na kuzungumziwa sana mitandaoni ni hizi ambazo unaziona hapo. Na hizi picha bwana zimeleta gumzo. By the way, ameweza kuzipost leo na akaandika tu kwamba modo fupi. Anaandika kwamba modo mfupi. Kwamba yeye bwana ni modo lakini ni mfupi.
Ni mfupi.
Modo mfupi.
Mfupi.
Unaona?
Yeah.
Diamond ana majina eti modo mfupi. Alafu akaweka hapa hivi moja fulani vya konokono.
Yaani mfupi wa konokono. Unajua konokono ni mfupi sana. Kwa hiyo hapo na modo mfupi kama konokono.
Mfupi mno.
Maana yake ni konokono au unajua itapita jina.
Makonokono.
Huyu jamaa bana aga na majina mengi sana.
Ataanza kujiita modo mfupi.
Modo mfupi konokono.
Modo
Mondi usishangae.
kwa akipenda kwenye show anajiita
Simba Bin Laden ni modo mfupi konokono kutoka mbuga ya Tandale.
Kwa tunasema kama hivi Diamond Platnumz, Chibude Chibudenga, Simba kutoka mbuga Tandale, Dangote Chibu sijui nini, modo mfupi konokono.
Simba kutoka mbuga ya Tandale. Yeah. Modo mfupi konokono kutoka ziwani. Kwa ni hatari sana. Huyu jamaa waga anapenda mambo ya hivi. Naweza kapita hili jina.
Naweza nikapita. So baada ya kuposti hizo picha Haji, naona hapa mtu wa kwanza ni shabiki yake Ndakindaki akasema kwamba da, yani ulivyokaa kama mnioni danga jipya town. Diamond Platnumz akaja akajibu kwa kuweka vimoji fulani vya kucheka, anaitwa Alima Kimwana. Unaona eh? Sasa Haji Manara akaja hapa chini akaandika kwamba I say we jamaa matata sana na huko hatukufati ng'o.
Yeah.
Akaweka vimoji fulani vya kucheka akasema kwamba hadi jinsi unavaa bwanga jeje zako vaa mwenyewe.
Yeah.
Diamond Platnumz anasema I say we jamani matata sana na huko hatukufati.
Unajua ile sana. Hatukufuata. Unajua jeje ilikuwa ni masuala fulani ya kitambaa.
Unaona? Sasa makubwa yani swala yani si ngati kwa ngati.
Makubwa yale. Yaani zile zilikuwa sio jeje zile. Zile zilikuwa zinaitwa bwanga.
Bwanga.
Yani jeje ni kiatu.
Mabuti yale ya
Yani hizi msuruali inaitwa bwanga.
bwanga. Kwa hiyo hapa tena amekuja na jinsi sasa.
Jinsi alafu na zenyewe ni bwanga.
Bwanga la hatari.
Sasa wewe jamaa hadi jinsi.
Hadi jinsi mimi naona anavyo namlaumu Noeli. Noeli bana ane designer wa Diamond anayemwambia vaa manguo ya hivi bana na mwharibu.
Designer. Anayemvisha.
Aisee vaa hivi.
No, msanii unatakiwa uwe mbunifu.
Au Diamond, unajua Diamond bana ni mbishi sometimes. Aza kwambia bana, mimi nataka nivae hivi bana. Sasa unajua Noeli haja atoe tamko bana, mimi ndo navalisha ile mabwanga bana, mimi ndo yani mimi yale maswali mimi namtafutia mimi mwenyewe.
Kukuta ameyapenda.
Nakuta mwenyewe ndo ameyapenda, sasa nataka nitoke na fashion hii. Asili kila siku yani manguo ya hivi yani manguo mapana.
Mabwanga tu. Yaani ni yeye anasema ni mwendo wa mabwanga tu.
Mwendo wa mabwanga tu.
Au sio? Sasa Diamond Platnumz akaja akaweka vimoji fulani vya kucheka, ndio jibu lake hilo.
Yeah.
Baada ya kuambiwa kwamba na huko hatukufati ng'oo, utavaa mwenyewe mabwanga yako hayo. Unaona hapa watu wanasema hiyo ndio inaitwa iga ufe.
Yeah, kweli. Yeah, kweli. Of course, kwa ni wachache sana wasanii ambao ukianza kuvaa manguo ya hivyo ukapendeza. Unajua yeye sisi tutakuja tumzoee manguo yake ya hivyo mabwanga nini masuala makubwa. Tutamzoea Diamond ndo style yake sasa hivi bana, manguo ya zamani mimi enzi zile mama kina Pepe Kalle, Koffi Olomide ndio kwa anavaa manguo ya hivyo. Umeona? Sasa
Ambao hata sasa hivi kama bado hapo au walishatangulia mbele za haki, hawawezi wakavaa.
waweza akavaa kweli, lakini yeye ndo anarudi sasa kule walikotoka kwamba hapa ndo nafaa sasa.
Lakini Diamond yeye anaona
Umeona? Ni hatari sana. Kwa hiyo bana Noeli, mimi nakulaumu Noeli.
Huyu hapa anasema kwamba huyu jamaa ni bwege sana, anatupoteza eti Simba.
Kuna watu watavaa. Unajua ushakutana na jamaa mmoja akavaa mabwanga lisuali likubwa la suti alafu na mkoti wake na bonge la jeje mguuni. Kwa maana yake watu wanaiga. Hii jinsi lazima itafute watu. Na zitauzwa kwa bei kali sana. Ya, zitauzwa kwa bei hata hii alovaa hii.
Hizo juisi. Sasa hizo za mtumba nyingi tu.
Sasa kuipata sasa hivi bwanga kama hilo alafu lina makamba kamba ni cheki huku kavile na mazipu nini alafu bwanga la hatari sana. Jamaa analielewa sana Mondi alafu ipo studio anapiga kazi. Unaona?
Amevaa nguo za hewa.
Nguo za hewa, yani kwamba hataki usumbufu, anapiga kazi kwa studio yuko busy.
Sasa angekuwa anavaa na shati kubwa.
Alafu ndo ajabu sasa huku juu anavaa kimodo, alafu huku chini sasa ngoma inaitwa pima juu, inaitwa pima juu chini kadiria.
Anakuja kuharibu chini kadiria.
Niweke ngapi huko hata 50 kwa 50 kwa 50. Ni hatari sana Mondi. Kwa Haji Manara amesema
Hatari sana. Unajua ukiangalia ule uzinduzi wa EP ya Mwanadada Zuchu, Diamond alikuwa amekaa.
yeah. Okay.
Anaonekana yuko fresh kinoma, kapendeza balaa.
Kapendeza. Hatari sana.
Sasa aliposimama
Ni hatari.
alafu watu wakazoom pale chini tu.
Wakachukua tu kwanza chini kwanza boot na suruali yake.
Yaani ile suruali ile. Yaani suruali inazidi buti mbali.
Yaani kwa alafu jamaa boot ni haionekani boot kwanza inafunikwa na suruali.
Yaani buti ni kubwa, lakini ile suruali inazidi buti.
Kwa hiyo jamaa bana kwa huku juu napewa mkono acheli mwanguo makubwa ni
Na buti ni kubwa. Amevaa shati nini, amevaa fresh, suti kali nini.
Kapendeza hapo kakaa. Alafu anakuja anasimama bonge la nguo la hatari. Na watu naiga, unajua bana star bana yeye ni modo.
Ndio maana anasema yeye ni modo na ameamua kuja kwa hiyo style.
Ameamua alafu anajiita modo mfupi konokono.
Modo mfupi, konokono.
Sasa ni hatari sana hii kwa afya. Endapo ukivaa huku mtaani utaonekana wewe mbona huyu jamaa ameanza kuvuta bangi?
Kituko cha hatari.
Yule jamaa yeye anavaa, huenda kwa anavaa sasa kaingia hadi unacheka kama kwenye event kama ile ya EP ya Zuchu, alivaa kwenye event kabisa kubwa lakini akaenda. Hebu vaa na wewe uende vile kama watu hawajaukimbia. Utakosa hata mtu akukusalimia. Lakini kwa sababu yeye ana hela, unavaa huyu jamaa vipi mbona kama vile wa zamani sana.
Umevaa mavazi gani hayo? Unavuta bangi wewe nini?
Unavuta bangi siku hizi, unaanza kuvuta bangi.
Hao ndio vijana wa sasa hivi wapumbavu wanavuta bangi hao.
Watusumbua wenyewe. Hao ndio wanaibaga na kuku zetu mtaani, alafu wanaficha kwenye masuruali. Lakini yeye ni fashion. Maisha fashion alafu watu wataipenda.
Diamond ni fashion. Watu wataipenda hiyo. Na lazima hiyo itapita.
Haji Manara akachanganyikiwa bana, akasema hapana.
Anasema vaa mwenyewe hayo majeje yako hayo.
Hapana, hiyo sio suruali hiyo. Sio ina makamba kamba, mauzi si manini yale. Yaani Mondi bana anachanganya watu kwa kweli sana.
Changanya sana. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.